Wateule wa rais, kwa sababu sisi vyumba vyetu havizidi mita 2, unaambiwa 150,000. Niwashukuru sana viongozi wa soko, niwashukuru sana viongozi wa soko, na niwaambie wafanyabiashara, kwa sababu mwenyewe ninapoenda kuwa mwenyekiti wa hili soko sitataka uongozi udharaulike. Kwa hiyo tusimame na viongozi kwanza. Sawa sawa jamani, tusimame na viongozi, tuwe wamoja kama mjumbe aliyotoka kuongea. Yaani ofisi ya soko ikidharaulika, tunakuwa tumedharaulika soko zima. Uwezi mkurugenzi unatuma barua kwa simu akati tuna ofisi, maana ofisi haiheshimiki. Poleni sana viongozi wangu kwa hiyo dharau mlioletewa. Mheshimiwa Diwani Musa, soko letu linakufa na mnaoliua ni nyinyi. Mheshimiwa Diwani, unakuwepo kwenye full council pale. Haya ndio mliopitisha diwani? Kwa sababu kuna muda tutakuwa tunamzungumzia mkurugenzi. Mkurugenzi kwenye vile vikao vya madiwani anakuwa mpenzi mtazamaji, ndio karani. Hawa kina Musa hawa ndio wanaopanga haya mambo. Wewe Mheshimiwa Diwani utakuja kutuambia hapa. Kwa sababu kabla ya kufika kule ndio uje uchukue kero huku kwenye kata. Sasa hili soko lipo kwenye kata ya Iyela. Haya mambo yako ndani yenu nyinyi madiwani. Huyo mkurugenzi tena mtendaji waga na kuagizaga mara nyingi sana, umwambie mkurugenzi kwanza aache dharau. Kwanza amwakilishi vizuri aliyemteua. Unajua sio vizuri kusema amwakilishi vizuri aliyemteua, ila wanatulazimisha tuseme kwamba rais katika wakurugenzi wa jiji la Mbeya anatukosea sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu anatuletea watu mabogas, wanaleta taarifa, yaani utazani sisi tunasoma kindagate hivi yani. Hivi nyewe mnajua hili ni zizi, sio watu, sio? Mnamzalisha sana anayewateua. Jambo la pili, hili soko tumejenga 24. Yale aliongea maneno tulia, na hapa alikuja aliongea kama askofu. Sisi mkataba wetu una safari ndefu sana, kwa sababu hapo ukipiga kwa mwaka mmoja utapata 300,000 kwa hela tunaolipa na tunaowalipa, yani tunaojikata. Tuna safari ndefu sana. Lakini Mheshimiwa Musa Diwani, ukakae na wale madiwani wenzio, usije ukasema nimesema vilaza. Ukakae na madiwani wenzio, muambie mnaharakishia wapi kwenye hili soko, kwa sababu mnachotafuta ni mkataba uwahi kuisha, na mmeshaonyesha dalili za wazi kabisa kwamba mna mpango mbaya sana na hili soko. Mbona ile soko linalonuka mikojo mnashushia bei? Jamani, soko linalonuka mikojo si mnalifahamu wote? Lile soko limejengwa likubwa pale la halmashauri na mmejenga kwa mkopo. Mnakaa na wafanyabiashara pale vikao, mnawashushia bei. Mnakuja Sido, Sido ndio mmeweka, yani ndio shamba la bibi. Wazee lazima tukubaliane, tuambiane. Wanatupiga sana spana hawa watu. Yaani wanatupiga sana spana. Kwa hiyo lazima tukae tuambiane ukweli. Mheshimiwa Musa Diwani, labda nikwambie vijana wenu wale wanaokuja kukusanya hela wanasema Sido ni mang'ombe, ukiwatishia hivi wanaanguka kama manyumbu. Yaani sisi tunaitwa manyumbu na wale watumishi wa jiji. Alafu kitu kingine, Mheshimiwa Musa Diwani, mwe mnawaambia wawe wana adabu. Rais anasema ofisi zisifungwe. TRA wanasema ofisi zisifungwe. Hivi huyu mkurugenzi hao wanaoagiza mbona wanatafutia watu kesi za mauaji jamani kwenye soko hili? Hivi hao watumishi mnaowatuma wako juu ya sheria? Sheria zinakataa kabisa, sheria za kodi zinakataa ofisi kufungwa. Vinakuja vile vibwana mdogo, mimi nitaka kingine, kitaka kinikatishe safari ya kwenda mbinguni, kinataka kifunge ofisi. Mheshimiwa Diwani, hayo mkawaambie. Sisi kama alivyosema mzee Mwasomola pale, tuna mambo mengi. Kuna mambo hapa tukianza kuongea madam ataanza kulia, yatakuwa sio ya saizi yake. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Diwani, wapanga sheria wa jiji, hata takataka zimewashinda.
Tena mnatutafutia kipindupindu, umeelewa? Mnatutafutia kipindupindu. Tumesema tunamtaka mkurugenzi aje. Yaani humu tuna nondo nyingi, ndio maana unaona hata tuzisome hizi, tunapiga tu bla bla, kwa sababu tukipiga hizi nondo hapa mtashindwa kuondoka. Tunataka mkurugenzi aje, alafu sio maombi, ni amri, amri ya sisi wafanyabiashara. Wanataka soko tulipe 150,000. Wafanyabiashara tupo. Mzamiaji mtoto wenu wa mtaa, niliingia kwenye kikao cha katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, maskini tulikuwa wawili tu pale, tuliliongelea soko. Katibu tarafa wa wilaya alitupa chansi ya mimi na Steve kwenda kuonana na mkurugenzi, na mkuu wa wilaya kumweleza haya ambayo tuliongea kule. Lakini kwa matokeo mabaya tulivyoamka network hamna. Mtoto wa bibi siwezi nikaenda sehemu hamna network, si ndio jamani? Kwa hiyo sikwenda. Kwa hiyo sasa, Bwana Musa, tunachotaka kusema kwa kumalizia, sisi ujinga kwenye hili soko hatutaki. Hapa tumewekeza, haya ni maisha, hatubeti. Sawa sawa, hatubeti. Mwaka uliopita mlifanya haya mazingaombwe, tena mmerudia tena. Saa hizi niwaambie wafanyabiashara, yani sisi wametuweka kwenye mizani ya kumpandisha mtu chati kisiasa. Kila mtu atafanya kazi inayoonekana kwa alichokifanya. Leo hii wameliandaa hili tatizo, afu atakuja na mtu akuja kulitatua hapa, atakuja spika. Nimeenda kuwaombea, amesema mtajikata, mtajikata. Sisi ujinga huu hatutaki. Sisi ni walipa kodi halali, hatutaki kuletewa siasa kwenye maisha. Yaani kwenye biashara zibaki biashara, sisi ni walipa kodi. Hatutaki kuletewa comedy za kuletewa, mnaliandaa tatizo, mnamwandaa na mtu akuja kulitatua. Huo ujinga uishie soko la kule linaonuka mikojo. Mheshimiwa Musa diwani, mkurugenzi wenu huyo na hilo baraza la madiwani, muambie soko ni hili hapa, sio Kabwe. Na mwambie mkurugenzi akienda kujifungia huko, wafanyabiashara tupo, labda tudokezane. Mnaona hawa viongozi hao walishakaa, viongozi wa soko hili, viongozi wa SIDO, viongozi wa OTU, hii kero mpaka kwenye mchele kule wanayo. Kwa hiyo lengo ni hili, msitake kiwakuta kilichomkuta Makala Dar es Salaam, mkamwambia hata mkuu wa mkoa Omera. Omera yupo, soko limehamia Kabwe, anashinda anakimbia tu na ving'ola mjini hapa. Mkuu wa wilaya ndio kijana kabisa, hataki hata kuja kutusikiliza kero zetu hapa. Hizi kero anazisikiliza wapi? Tunataka viongozi waje hapa. Sisi hizi nondo zetu leo tunazihifadhi. Tunamtaka atakapokuja hapa aje mkurugenzi, aje mkuu wa wilaya, aje mkuu wa mkoa, ila mlioandaa kisiasa wa kuanzia wa kuandaa matatizo na kuja kutatulia kwenye soko hili saizi hapana. Tutalipa kodi zetu halali bila kumkwaza mtu, na tunataka soko la Kabwe lirudi sokoni huku. Hayo sio maombi. Ndizi kina mama zinaoza pale. Tena mtendaji, labda nikwambie hiyo hiyo hiyo, usimwambie mkurugenzi. Kuna mtu ana kibali cha kushusha matikiti lori zima pale Kabwe. Huu ujinga si hatuutaki. Mungu awabariki sana wafanyabiashara. Leo nondo zetu tunazipaki.
Asante,
Ila umwambie mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, sisi hatuombi. Kama ameshindwa kumwakilisha aliyemteua, basi atatukuta kwenye mkutano wa pili.
asante.